Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii pamoja na vyombo vingine vya ulinzi katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria misako operation na kutoa elimu mbalimbali kwa jamii kuhusiana na tahadhari, uhalifu pamoja na wahalifu. Kuanzia kipindi cha Agosti 22, 2024 mpaka Septemba 24, 2022, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 55 pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni kama ifuatavyo. Yameweza kukamatwa mafuta ya petroli lita 55, mitungi mitano ya gesi, tairi mbili za magari, tairi kubwa, pikipiki 5, simu za mkononi 9, redio 2, box 10 za pombe aina ya robot, seti ya CCTV kamera moja, TV 3, jenereta moja pamoja na pombe haramu ya gongo lita 10, ikiwa ni pamoja na mtambo wake wa kutengenezea hiyo pombe haramu ya gongo. Pia imekamatwa laptop moja pamoja na vifaa mbalimbali vinavyohusiana na kupiga ramli chonganishi. Kwa upande wa mafanikio katika kesi mbalimbali mahakamani, jumla ya kesi 19 katika hichi kipindi hicho kitaja hapo juu zimepata mafanikio katika mahakama zetu mbalimbali, ambapo kesi moja ni kesi ya kulawiti. Mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Ili tukio la kulawiti ni kwamba mshtakiwa alitiwa hatiani ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la kumrubuni mtoto wa jirani yake ambaye alimkuta mtoto akiwa anaokota kuni maeneo ya pembezoni na maeneo anayokaa, akamchukua mtoto na kumpeleka katika nyumba anayokaa na hatimaye kuweza kumfanyia hicho kitendo. Lakini polisi kwa kushirikiana na wasamaria wema alikamatwa mtuhumiwa akiwa chumbani na huyo mtoto ambaye alikuwa anamlawiti, na taratibu zingine za kisheria zikaendelea. Na katika kipindi hichi hii kesi imeweza kupata mafanikio na huyu mtuhumiwa ameweza kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Lakini vile vile kuna mafanikio ya kesi zingine mbili za kubaka ambapo ni kesi mbili tofauti, watuhumiwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kuna kesi mbili za unyang'anyi wa kutumia silaha, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 29 na miezi 5 gerezani. Ili tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha, wengi waandishi wa habari mafahamu, lilitokea kwa maeneo ya Mwakitolyo katika kijiji cha Nyaligongo. Hii kijiji katika kata ya Mwakitolyo, halmashauri ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga, ambapo mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Frank Edward alimkodi dereva pikipiki ambaye ni kijana majira ya saa 3 za usiku kutoka maeneo alipokuwa amemkuta kijiwe chake, akimwambia kwamba ampeleke eneo lake la kazi anafanyia shughuli mbalimbali zake za ujasiriamali, kwamba amesahau mizigo yake katika hiyo ofisi yake. Kwa hiyo mida ya saa 3 walikwenda katika hilo eneo, lakini huyu mtuhumiwa wakati anachukua hivyo vifaa vyake alivyovisahau vya shughuli mbalimbali anavyofanyia, ghafla alitoa kifaa chenye ncha kali na kumjeruhi huyu kijana maeneo ya kichwani, akaanguka na kupoteza fahamu, ambapo kitendo hicho kilipelekea yeye akachukua bodaboda yake na kukimbia. Lakini kufika mbeleni ile bodaboda iliishiwa mafuta, akaamua kuificha kichakani. Baada ya muda mchache huyu victim alipata ufahamu na akaweza kupiga kelele na watu wakafika pale, akawaambia kilichomkuta kwa kushirikiana na makamanda wengine wa sungusungu wa ile eneo, wakafanya ufuatiliaji, wakamkamata huyu bwana na hatimaye kumfikisha kituo cha polisi. Taratibu zingine zikaendelea na mpaka mahakamani, na hatimaye hii juzi ndo amehukumiwa hicho kifungo ambacho tunawaelezea. Lakini vile vile kwa upande wa mahakamani kuna kesi zingine mbili za kula njama, ambapo kulikuwa kuna jumla ya washtakiwa 17 ambao wote kwa ujumla wamehukumiwa kifungo cha miaka 13 gerezani. Kuna kesi moja ya kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi, mshtakiwa amehukumiwa miaka 2 gerezani. Tukiendelea na mafanikio ambayo yamepatikanika mahakamani kwa kipindi ambacho tumekitaja hicho, kuna kesi nyingine moja. Hii kesi ni ya upande wa usalama barabarani ambapo pana baiskeli aligongwa na kusababishiwa kifo, lakini katika mafanikio ya mahakamani dereva ambaye alikuwa ameendesha hii gari na kupelekea kumgonga huyu mpanda baiskeli amehukumiwa kifungo cha amefungiwa leseni yake katika kipindi cha miaka 3 pamoja na faini ambayo imefanyika huko mahakamani. Kuna kesi zingine 5 za kuingia kwa jinai ambazo zilikuwa zina jumla ya washtakiwa 6 ambao kila mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Lakini vile vile kuna tukio moja la wizi wa mtoto.
ambapo mshtakiwa huyu amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na nusu gerezani. Ili tukio la wizi wa mtoto lenyewe lilitokea mnamo tarehe 19 Agosti 2024 maeneo ya kanisa la Roman huko Kagongwa, wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga. Kuna mtu mmoja anajulikana kwa jina la Maradona Wilson, miaka 35, aligundulika kwamba amemuiba mtoto ambaye sio wa kwake. Huyu mtoto ana miaka 5, ambaye ni mwanafunzi wa chekechea. Huyu mtoto baada ya kuibiwa na huyu mtu ambaye alikuja kufahamika kama ambavyo nimemtaja hapo kwa jina la Shija Juma, ana miaka 25. Huyu mtuhumiwa huyu niliotajia Madonna Wilson, huyu ni baba wa mtoto ambaye alikuwa ameibiwa. Mtoto anaitwa Princess Maradona. Kwa baada ya kumuiba mtoto huyu ambaye alikuwa mtoto anatoka kwenye tuition kwa maana ya masomo ya ziada, ndipo akakaa amemchukua mtoto akamkuwa amemlaghai kwamba nitakununulia biskuti, na mkijua mtoto mwenyewe ni miaka 5, bado mtoto mdogo, akambeba na kuondoka naye huyo mtoto. Lakini kufika njiani yule mtoto akaanza kupiga kelele, ndipo watu wakashtukia kwamba kama huyu ni baba yake au ni ndugu yake wa jirani, kwa nini huyu mtoto anapiga kelele? Kwa hiyo jitihada zikawa zimefanyika, mtuhumiwa akawa amekamatwa akiwa na huyo mtoto, kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, hatimaye mahakamani, na ndio moja ya kesi ambazo zikuja zikapata mafanikio katika hichi kipindi ambacho nimewatajia hapa. Lakini vile vile kwa upande wa mafanikio tulikuwa tuna kesi nyingine ya kupatikana na noti bandia. Mshtakiwa ameweza kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani, na vile vile kuna kesi zingine za wizi 3 ambapo watuhumiwa wamehukumiwa vifungo vya miezi miwili miwili gerezani. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani lilifanikiwa kukamata jumla ya makosa 5048 katika kipindi hicho ambacho tumekitaja kwa mchanganuo ufuatao. Makosa yanayohusiana na magari yalikuwa ni makosa 3460 na makosa yanayohusiana na bajaji au pikipiki yalikuwa ni makosa 1588. Wahusika wa haya makosa yote waliwajibishwa kwa namna mbalimbali, lakini zote ilikuwa ni kulipa faini za papo kwa papo. Aidha, kwa upande wa utoaji wa elimu, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 41 ya uelimishaji wa jamii ikiwemo mashuleni, mikutano ya hadhara mbalimbali pamoja na kutembelea vikundi 34 vya ulinzi shirikishi. Kwa vitu haya makundi yote ambayo nimeyataja yameweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na ukamataji salama, uhalifu na wahalifu, njia gani za kuchukua kubaini matukio, viashiria vya uvunjifu wa amani na mengineyo. Watoto shuleni wameweza kupata elimu ya jinsi ya kujitambua, kujiepusha na ukatili wa namna mbalimbali na kuchukua tahadhari kwa watu ambao hawawajui. Hii yote ni katika kuepusha uhalifu kutokea kwenye eneo letu. Makundi ya bodaboda au waendesha pikipiki wenyewe wamepata elimu sasa jinsi ya kuzingatia elimu za usalama barabarani, kuto kushiriki kwenye makosa mbalimbali ya uhalifu kama kubeba wahalifu, kuwapeleka kwenye matukio, kubeba mizigo ambayo ni ya wizi au imepatikana isivyo halali, na hata na wao wenyewe kujiepusha na matukio mbalimbali ya uhalifu. Kwa hiyo makundi yote hapa yamepata elimu ili yaweze kuchangia katika kutoa elimu na kuweza kufanikisha ulinzi na usalama katika mkoa wa Shinyanga na maeneo yake yanaendelea kuwa salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga mwisho linashukuru jamii kwa kuendelea kupokea elimu inayotolewa na ushirikiano madhubuti ambao tunaupata kupitia jamii, hasa katika kuhakikisha usalama wa mkoa wetu wa Shinyanga unakuwa shwari, sambamba na kutoa elimu mbalimbali na kuweza kushirikiana na jeshi la polisi kulipa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuendelea kuwa na jamii ambayo itakuwa inaendelea kutii sheria na kufuata sheria na taratibu na kanuni za nchi yetu.